Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha, weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Tunajua historia ya pamba duniani, ndio iliyozalisha viwanda Europe, viwanda vya Marekani kule na Uingereza. Uingereza ambao ndio ulianza ni wajomba wao na Marekani, Waingereza wakajenga mitambo ya mitambo inaitwa Pax Britannica. Walipokuja kwenye Amerika wakatengeneza Pax Americana, ikatengenezwa kule. Leo Wahindi ndio walikuwa wa kwanza kudaka hiyo, inaitwa Pax Indiana. Na kazi tunafanya hapa, tunataka kutengeneza Pax Taboriana, Taboraniana, ndio tunaitafuta hapa. Leo tunapozungumza hapa, tumeanza ushirika, tumepata matrekta 55 kupitia vyama vya ushirika. Tutawapa matrekta yao. Matrekta hayo, kanuni ya kwanza ya ushirika, rejesha mkopo ambao umepewa. Habari ya kwamba hela hizo zinabaki katika chama cha msingi, zinatumika kwenda kununua suti, zinakwenda kununua handbag, ni habari ya hapo zamani za kale. Haitawezekana. No way. No way. Nasema no way. Hela itakatoka pale itatumika kwa ajili ya maendeleo ya wanachama wa chama cha msingi kwa misingi iliyowekwa na serikali na sheria. Hey, come on Tabora. Hatuwezi kukubali watu wakaingia katika vyama vyetu vya msingi. Makosa yale yaliyofanyika kule nyuma yanaanza kurudiwa tena katika hapa. Hii habari tunazungumza hapa, tutakata mikono yote, yote miwili, yote miwili tutakata. Hatutakubali. Wewe kama unaona mchezo huu ni mgumu, aga, sema bye bye, Wakasuvi kwa herini. Mimi hiyo siwezi, anaosema mkuu wa mkoa. Leo watu wote wanaotafuna ushirika katika mkoa wa Tabora, send off yao. Kama unaona kazi imekushinda hapa, nyosha mikono. Bwana, mimi siwezi. Tumefanya summary hapa. Idadi ya vyama ambavyo vimekwenda havikutekeleza wajibu wake kama nilivyosema hapa, viko 19. Igunga kuna vyama 3, Nzega kuna vyama 7, Uyui kuna vyama 4, Urambo kuna vyama 5. Jumla kuna vyama 19. Hali hii, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM, imetupotezea hapa shilingi milioni 28,299,844. Maoni yetu kama serikali, kama kuna management yoyote, kuna AMCOS hapa ambao management yake iko pale, kamati iko pale mpaka sasa hivi, mrajisi ni kuomba ifute hiyo management, ifute mara moja, iondoe. Pili, kama tumekwisha kufanya marekebisho na imesemekana hapa kwamba hatua zimechukuliwa na Mama Mleta ametuambia kwamba wale watu walishaondolewa na hao walioko hapa ni wapi? Wale ambao wameondolewa wafuatwe huko waliko, saka kule kushoto kulia na katikati, piga bangili wote, sukuma ndani wote. Mzigo huu hapa na barua nimekupa na ushahidi na kila kitu nimekukabidhi hapa. Hapa hakuna cha kutoa huruma hapa, hapa hakuna cha msamaha hapa. Watu wote hawa hatuwezi tukaanza ushirika hapa kwa misingi ile ya kule nyuma, Mheshimiwa Mwenyekiti. Alafu tunaanza tu juzi tu hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alituagiza, tumeagizwa na Mheshimiwa Rais, makamu wake amekuja hapa leo, bado kuna watu wanakula ugali kwa mikono miwili hapa. Piga bangili wote hapa, kamata wale ambao ni wasafi ambao wamerudishwa kule, Tusaidieni kutuambia hao watu wako wapi. Peleka kushoto, kulia na katikati, sukuma ndani wote.
Katika dhana zote zilizopo duniani zinazowahusisha watu wanyonge, dhana ya ushirika ndio dhana pekee ambayo inaweza kumtoa mnyonge pale alipo kwenda mbele zaidi. Lakini tunajua dhana hii inao maadui, ndio maana tunapata shida hii. Na maadui wengi wanatoka ndani, kutoka ndani kabisa ya ushirika. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana mkuu wa mkoa na safu yako yote kwa kazi ambayo mmeifanya kwa ajili ya vyama vya ushirika. Na kwenye hilo ni ambalo mkuu wa mkoa amejaribu kueleza hapa. Hiki mlichokifanya hapa ni kutumia fedha nje ya makisio yenu.
Nikuombe mrajisi, ushirika unazo nafasi nyingi mbalimbali ambazo moja mwenyekiti Nkulu alisema mahusiano tuliyokuwa nayo pale TFC na ubalozi wetu wa China, ubalozi ulitupa nafasi 400 za kupeleka wanaushirika, hatukuzimaliza. Ndio hiyo Nkulu tulianza kuwa tunaulizana, wewe unaweza kusoma? Naweza, twende kesho China. Wewe unaweza? Haya peleka. Nasema ushirikiano ule ukirejeshwa hapa, wanaushirika wengi watapata elimu. Kutembea ni kusoma.